Bwana mtazamaji wa Simamia TV, kama ilivyoada upo nami Mwafrika, lakini nipo na mchambuzi Uncle G, mchambuzi katika kipindi chetu cha mjadala. Tunahakikisha tunakupa habari na vitu ambavyo kama uvijui tunakujuza, kama unavijua basi tunakujuza zaidi. Unaweza kushare nasi hapo chini sehemu ya kuweka maoni, unaweza kuweka maoni yako kwa kile ambacho tunaenda kukizungumza, lakini vile vile unaweza kushare na mwingine ili naye apate kujua. Ila kama umesha subscribe sawa, kama huja subscribe fanya subscribe hapo na turn notification on ili uwe wa kwanza kupata habari zetu muda na wakati wote. Simamia TV 2023 tunasema simamia tamu. Ndio hivyo, haina ubishi na haipingwi. Na leo bwana, mjadala tunaenda kuangazia mapato na matumizi. Kwa nini watu viongozi hawasomi mapato na matumizi? Lakini Uncle G ataenda kutupa mambo ambayo yanahitajika. Lakini tunaona watendaji wetu wa kata na vijiji na wapo wanafanya kazi na mapato yanapatikana, yanakusanywa, lakini mwisho wa siku baadhi ya sehemu kukusanya wanakusanya, ila kwenye kutoa kitu gani kimekusanywa na kimefanyika nini, kimeenda wapi, hamna vikao. Hata baadhi ya wenye viti wa vijiji hawafanyi hivyo, hata madiwani pia hawana hiyo mikutano. Tutaenda kuzungumza hapa na Uncle G kuona, lakini vile vile swali litakuwa je, kuto kusoma mapato na matumizi kunazorotesha maendeleo? Kwa sababu mtu anachangia kitu ambacho haoni matokeo yake na hajui amechangia kiasi gani na maendeleo yapo kiasi gani. Uncle G, mambo vipi?
Niko poa.
Uwanja wa kwako.
Uwanja ni wangu, nashukuru sana. Lakini mtazamaji awe makini kabisa kwenye uchambuzi wangu huu wa leo. Uchambuzi wangu wa leo bwana, mimi nataka ni upeleke kwa kusoma.
Okay. Karibu. Sawa.
Maandishi yanaishi. Sasa hii naitoa kwenye kitabu cha TAMISEMI kabisa. Serikali za mitaa, na hapa nataka nijikite kwenye vijiji na mtaa.
Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu serikali ni ya vijiji, serikali ni mitaa.
Sawa. Kuna sehemu mitaa, sawa.
Kwa vijiji tutaenda sawa. Wale wa serikali za mitaa tutaenda sawa.
Okay.
Kwa sababu mtaa kule kwenye serikali za mitaa kuna mwenyekiti wa mtaa. Kwenye serikali za vijiji kuna serikali, kuna mwenyekiti wa kijiji.
Kuna mwenyekiti pia.
Sasa nataka niende kwa mtendaji. Kwa mtendaji, lakini hii ita include kwamba na wenye viti. Lakini kwa sababu sitofika kwenye kata, sitomzungumzia diwani. Lakini atahusika kwa namna, kwa sababu hii yote na yeye anahusika, kwa sababu yeye ndo anayeongoza hii mitaa na kata.
Inamuhusu.
Sasa kitabu hiki kinasema wajibu wa watendaji katika usimamizi na udhibiti wa fedha.
Naam. Okay.
Hii ni namba A kabisa kwenye hicho kitabu, ambayo inasema mtendaji wa kijiji au mtaa. Ndio maana nilisema kijiji na mtaa tunaenda navyo vyote. Namba 1 inasema atawajibika kwa halmashauri ya kijiji au kamati ya mtaa. Kwa uwajibikaji wake lazima uwe katika lile eneo ambalo alipangiwa, kwa sababu kumbuka wanateuliwa, wanawekwa na wakurugenzi kule. Kwa takiwa awepo pale, anajumuika nao na kufuatilia kuona mambo yanakwendaje katika yale maeneo ambayo yamewekwa.
Sawa.
Kama ni Wakabanga basi ashughulike na shughuli za Kabanga, jumuike na halmashauri ya kijiji, lakini pia kama ni mtaa kwenye kamati ya mtaa.
Sawa.
Na namba 2 inasema atapokea fedha zote za kijiji au mtaa na kutoa stakabadhi halali.
Stakabadhi tunazungumzia
Halali. Tuko
nyaraka, risiti.
katika dunia ya kielektronic, ya kimtandao, ya kiutandawazi.
Ya uwazi.
Tunachotegemea ni kwamba itoke risiti au stakabadhi inayotoka kwenye mashine ya elektroniki.
Okay.
Bwana Mwafrika, umechangia ujenzi wa darasa. Hatutegemei risiti ya kitabu. Kama wafanyabiashara wanasisitizwa kila siku wawe na hizo mashine, Iweje kwa mteule huyu wa mkurugenzi asiwe na hiyo mashine? Ukipewa risiti isiyotokana na mashine ya elektroniki, huo ni mchongo, kwa sababu hii haipo kwenye system ya serikali.
Huo ni mchongo. Tulishatoka huko sisi Tanzania kutumia mambo ya kucholeana choleana vikaratasi ambavyo naweza nikanunua popote nikawa nazo za kutosha na kuandikia tu.
Tulishatoka, hatuko tena hapo, hatuko tena hapo popote, zinauzwa stationari zile ya hiyo ni stakabadhi halali, stakabadhi ambayo inajieleza kabisa kwamba ni kijiji fulani,
Kutoka kwenye EFD mashine.
halmashauri ya kijiji fulani, halmashauri ya kijiji cha Ibuga, halmashauri ya kijiji cha Nzaza, no, not Nzaza,
Kabanga.
Ngurukukumbo, Kabanga, Nkaliza, Kanazi, vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapo, namba 3 inasemaje? Namba 3 inasema ataandika kwa usahihi hati maalum za kupokelea fedha benki, pay in slip, na kupeleka fedha zote benki. Kwa fedha za kijiji inatakiwa ziwe kwenye akaunti, fedha za kijiji au mtaa kwenye akaunti ya kijiji, na pay in slip iwepo kwa uwazi, isifichwe.
Ama mtaa. Kabla hujaendelea napata kitu. Kwa hiyo vijiji na mitaa vina akaunti.
Akaunti lazima iwe, zipo.
Kumbe zipo. Sawa, tuendelee.
Lakini kuna vijiji nasikia havina akaunti. Niliwahi kusikia hilo. Lakini nalifanyia utafiti kwamba ni kweli hamna akaunti. Nasikia wana mpango wa kuanzisha akaunti. Sasa tutajiuliza hapa kati kama akaunti haikuwepo, pesa ilikuwa inaenda wapi?
Hela ilikuwa inaenda wapi? Pesa ilikuwa inaenda kwa nani?
Watupe pay in slip walikuwa wanazipeleka wapi?
Okay, tuendelee.
Namba 4. Hii ilikuwa namba 3. Namba 4 inasema ataandaa taarifa za fedha za kila mwezi na kila inapohitajika kwa mpango rasmi uliowekwa. Ina maana kwamba yeye ana zile taarifa kwamba nimepokea pesa kiasi fulani, au kuna jambo kama kijiji tumefanya limehitaji fedha, imeenda fedha kiasi fulani. Kwa zile rekodi lazima awe nazo. Sio kwamba asimame pale tulifanya 1 2 3 iligharimu kiasi fulani na hajaandika mahali popote. Huo ni wizi.
Okay.
Tutaamini? Hiyo ni namba 4. Namba 5 inasemaje? Atawasilisha taarifa za fedha kwenye mkutano mkuu. Nakuja pale kwenye mapato na matumizi.
Mapato na matumizi kwenye mkutano.
Mkuu.
Wewe umewahi kushuhudia kwa maeneo ambayo unaishi mkutano mkuu?
Of course mimi kwa kata nayoishi Kabanga, kuanzia kata mpaka kijiji cha Kabanga. Nimezunguka pia baadhi ya vijiji vingi katika wilaya hii ya Ngara. Mapato na matumizi imekuwa ni issue.
Hayasomwi.
Wao utasikia wanasema bwana, nasikia tunaongoza kwa mapato bwana.
Unasikia?
Lakini kiasi gani?
Hayasomwi. Lakini hayasomwi.
Ni kiasi gani mmeingiza?
Yaani hayasomwi.
Mmetumiaje?
Mapato na matumizi hayasomwi katika hususan hadharani.
Haipo wazi. Haipo wazi. Hadharani kwenye mikutano hii ya hadhara.
Hata mimi binafsi sehemu ambayo ninapoishi sijaona bado. Sijui labda tupo tofauti, labda nchi tofauti au kuna utaratibu tofauti, lakini tupo Tanzania.
Kwa changamoto hiyo ipo.
Hatujui, labda kuna vitu ambavyo vipo.
Kwa kawaida kwanza mimi nadhani hata baada ya miezi mitatu bwana, ile robo unasema nini robo, ile kota ile bwana, kuanzia Januari mpaka kufikia mpaka mwezi wa 3 bwana, tumeingiza milioni kadhaa au bilioni kadhaa kwenye
Robo mwaka. Tunaona serikali kuu yenyewe inasema kwamba mwaka huu tumeingiza kiasi fulani, mwaka wa fedha.
mwaka wa fedha.
Kwa miezi fulani tumeingiza kiasi fulani. Kwa nini serikali ndogo ndogo hazionyeshi hivi?
Lakini sio hivyo tu Mwafrika. Mimi nimeishi sehemu nyingi sana. Mimi nimeishi, nichukulie sehemu mbili kwanza, sehemu mbili. Nimeishi Morogoro na nimeishi Dar es Salaam. Kunakuwa kuna utaratibu wa mikutano inayoandaliwa kwa ajili ya kusoma mapato na matumizi. Lakini kwa kweli
Na nani ana nafasi ya anaweza anawajibika kuita hii Kwenye kijiji nani
kwenye kijiji? Kwenye
ana hayo mamlaka
kijiji kama nilivyokuambia kwamba mtendaji anashirikiana na halmashauri ya kijiji.
na mwenyekiti,
Kwa halmashauri ya kijiji kuna mwenyekiti wa kijiji au mtaa, kuna katibu wake, kuna ile secretariat,
na ambapo mwenyekiti si ndio anaiongoza. Secretariat ndio hiyo hiyo secretary.
wale sasa wanashirikiana kwa pamoja kwa sababu huyu yupo kama secretary kwa sababu ndo mwandishi wa taarifa zote huyu mtendaji. Kwa wanashirikiana wote, wanasema sasa tunaweza kuita mkutano, sasa tusome mapato na matumizi. Lakini anayehusika kwa sababu ni mwandaaji, ni mwenye huyu mtendaji atasoma kwa sababu yeye ndo ana taarifa, ni mratibu, ndo katibu, ndo mhasibu, kwa sababu hata fedha anatunza za halmashauri za halmashauri ya kijiji.
Okay, ni kama katibu tu, tumuite ni mratibu, si ndio? Okay. Okay. Sawa.
Namba 6 inasema ataandika na kutunza ipasavyo vitabu vyote vya uhasibu na kumbukumbu muhimu. Kwa hiyo hatutegemei tukimuuliza tukaenda mtendaji, bwana mimi ni naishi katika kijiji chako, labda nilikuwa nahitaji kujua mwezi wa kwanza tuliingiza shilingi ngapi,
Alafu mapato sio siri.
tulitumia shilingi ngapi kwenye kijiji chetu. Umeona? Ataniambia ni haki yangu.
Kumbe mwananchi nina hiyo haki ya kujua.
Una haki, una haki.
Tumeambiwa pia kunakuwa na mabango labda kama yamebandikwa kwamba mapato na matumizi nini, pia unaweza kubandika ukipita pale yapo.
Na ndio maana kuna notice board zile natakiwa wawe wanaweka pale bwana, kuna 1 2 3, taarifa nyingi ziwe pale kwa uwazi. Kwa hata kabla sijaenda kumuuliza, ilitakiwa nijue kupitia mikutano ya hadhara ambayo inaweza kuruhusu kusoma mapato na matumizi.
Sawa, tuendelee.
Tunaenda na namba 7. Ataandika na kutunza ipasa. Hiyo ni namba 7 tumemaliza.
Hii saba ulishapita. Okay.
Namba 8 inasema atatunza daftari la kupokea na kutoa vifaa.
Vifaa.
Sasa katika vifaa hapa mimi nadhani tungeweka kwenye ni mali ya halmashauri ya kijiji au mtaa. Kuna vitu ambavyo vinakuwepo katika ofisi. Vimetoka kufanya kazi vinarekodiwa, vimerudishwa vinarekodiwa. Lakini kuna miradi ambayo inakuwepo, mfano labda kijiji kimepanda miti. Inapopandwa lazima ziweke gharama, imetumika shilingi ngapi kupanda ile miti. Inapokatwa na kuuzwa kwenye kuvuna, wanapovuna lazima waandike kwamba tumevuna kiasi fulani na tumepata pesa kiasi fulani, na hii kiasi kitafanya 1 2 3 au tunakiweka kwenye account.
Kuvuna, wanapovuna sasa hapo. Tumevuna kiasi fulani na hichi kiasi kitaenda sehemu fulani. Okay.
Namba 9 inasema
Namba 9.
hiyo tumetoka namba ngapi?
8, tunaenda 9.
Hiyo ilikuwa ni moja, ilikuwa ina mwendelezo kumbe.
Okay, na kipengele.
Ilikuwa bado ni namba 7, kipengele ilikuwa ina nukta alafu imeendelea mbele ambapo inasema atatunza daftari la kupokea na kutoa vifaa. Hiyo ipo kwenye namba 7.
Sawa sawa.
Lakini namba 8 inasema atahakikisha kwamba mali zote ziko katika nitarudia hiyo namba 8.
Okay.
Atahakikisha kwamba mali zote zilizoko katika kijiji au mtaa ziko katika hali ya usalama.
Mali zote za kijiji ama mtaa zipo katika hali ya usalama.
Tunarudi kwenye point ambayo nimetoka kuielezea kwamba tuna mradi wetu, tuna hospitali, zahanati, tuna mradi wa maji, tuna barabara,
Maji na vitu vingine. Analinda territory yake kuhakikisha kila kitu kinakuwa salama.
tuna kinakuwa salama.
Sawa. Maana
Na kama kikipelekwa vibaya, lazima kama hatua ziko ndani ya uwezo wake achukue hatua au aripoti kwa wanaoweza kuhusika kuweza kumsaidia kwamba usalama uwepo katika kijiji chake au mtaa.
Juu. Sawa, tunaweza tukaendelea.
Namba 10, namba 9.
Yes.
Namba 9 ndo tumemaliza, si ndio? Tunaingia namba 9.
8, tumetoka 8.
Tunaingia namba 9.
Tunaingia 9.
Namba 9 inasema ataweka saini hundi kwa utaratibu uliowekwa. Saini ya hundi, sijui kama mnanielewa.
Naipata hiyo.
Hundi ni ile Nini wanaita check. Unajua check ya benki, check. Ile ndio hundi.
Okay.
Check yani ni pesa ambayo ipo benki lakini ipo katika maandishi. Hundi.
Kuidhinisha labda anaweka saini.
Kuidhinisha hundi.
Okay, sawa.
Ni pesa ambazo zipo katika maandishi. Hauna cash yani. Hauna mkono.
Nimekuelewa Uncle G.
Na Mtanzania amenielewa.
Na mtazamaji pale atakuwa ameelewa. Sawa.
Namba 10 nasema atatoa ushirikiano kwa waangalizi na wakaguzi ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi.
Kina nani hawa wakaguzi na waangalizi?
Wakaguzi, kuna wakaguzi. Hiki kitabu ukiendelea ukisoma, nimeona kuna sehemu kinasema wakaguzi wa ndani na wakaguzi wa nje. Wakaguzi wa nje, wa ndani, wa ndani wanateuliwa kutokana na vikao kwamba wakafanye ukaguzi.
Okay. Wa ndani wa kijiji au mtaa?
Lakini wa nje ni hawa tunaita wakaguzi na wadhibiti wa hesabu za serikali.
Sawa, umemaliza. Nataka tumalize kwa hili kwa dakika angalau hata tatu. Simamia TV tumekuwa tukifanya mahojiano na wananchi kwa nyakati tofauti tofauti, hususani kwenye mapato na matumizi.
Hata leo
Kimekuwa ni kilio cha watu wengi
wanatamani kuwa
hususani katika kata ya Kabanga na vijiji vyake na vitongoji.
na vijiji vyake vyote.
Hawaoni.
Niseme ni karibia wilaya nzima
Tunazungumza ile research ambayo tunaifanya kwa udogo. Wamekuwa wakilalamika hawapati mapato na matumizi, hawasomewi, hawajui kitu kinatoka, miti inakatwa. Kuna sehemu wanasema miti inakatwa ya kijiji, lakini haijulikani pesa inakwenda wapi.
pesa inakwenda.
Labda hili tatizo unadhani ni labda kwa sababu ni mpakani, serikali kuu labda iko mbali, jicho huku walipo, ama shida iko wapi? Kwa sababu kama kanuni na kitabu cha TAMISEMI kinazungumza utaratibu mzima na mkutano mkuu uwepo, na kwa nini?
Shida iliyopo, kipindi kimoja niliwahi kusema maendeleo au jamii kuamka inaanza na wanajamii wenyewe. Ukiangalia ni kweli watu wanalalamika huko chini, lakini katika hao nimejaribu kuuliza baadhi yao, je, mliwahi kumfuata mwenyekiti wa kijiji na kumuuliza kuhusu kusomewa mapato na matumizi? Mliwahi kumfuata mtendaji wa kata kumuuliza ni lini tunasomewa mapato na matumizi? Walio wengi wanakwambia hatujawahi kufanya hivyo. Kwa wanaumilia ndani, hawaongei, inaishia huko. Lakini kama
Kama haviwahusu hivi yani.
wangekuwa wanajamii wenyewe wanaenda kuwahoji hawa watendaji, maana yake ni kwamba watendaji wangeona kumbe nisiposoma
Lakini kwa nini mpaka yani mpaka wahojiwe wakati ni wajibu wao?
hii sio hii
Unajua kuna sehemu nimeona nimependa, kuna kipengele hapo kinasema wajibu wa mtendaji wa kijiji ama au mtaa.
mtendaji wa kata wa kijiji, halmashauri ya kijiji au mtaa.
Nimeipenda hiyo sehemu. Kwa nini mpaka aulizwe wakati yeye ndo majukumu yake? Au kuna namna ambayo kuna pesa zinapotea watu hawazifahamu kwenye hizi sehemu.
Sasa kiongozi, nilisema kuna kipindi nilisema kwamba kiongozi huwa anaenda kulingana na aina ya watu anao waongoza. Kwa kama anaona yeye waongozwa wenyewe hawavijali, kuna wakati anachukulia poa kwamba hata nisiposoma maisha yanaenda, au kuna historia kwamba niliowakuta hawakufanya hivyo.
Okay. Don't care. Tunaishi kwa historia yani na kwa mazoea.
Kwa historia mimi ni nani nifanye? Ndio. Kwa hiyo changamoto kubwa iko hapo.
Okay. Nini kifanyike kwa kumalizia?
Cha kufanyika ni kwamba watendaji wote ambao wameteuliwa na wakurugenzi katika halmashauri zote nchini Tanzania wasome hiki kitabu kwanza.
Na ushauri wako pia.
Najua wana miongozo yao wanayopewa kufanya kazi, lakini na hiki kitabu kinawahusu cha serikali za mitaa TAMISEMI. Kwa hiyo hawa watendaji wafanye kazi yao, lakini wananchi wanapoona kwamba hawatimiziwi haki yao ya msingi ya kusomewa mapato na matumizi, kwa sababu mapato yanatokana na wao, na wao wachukue hatua sasa ya kuwauliza hawa watu, kwa nini hatuoni mikutano?
Wakumbushe. Wahoji.
Kwa nini hamtusomei mapato na matumizi? Kuna nini kimejificha hapa katikati?
Okay.
Yes, mimi ni shauri hicho.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G, na mtazamaji nikushukuru pia kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Mwafrika, lakini kama nilivyokuambia Uncle G alikuwa akituchambulia hapo, na leo amekuja na fact kabisa, amekuja na ushahidi, amekuja na vielelezo, amekuja amesoma kabisa kwenye kitabu. Kwa hiyo hakuna kubomba hapa, tunasema hivyo.
Na hiki kitabu ni kikubwa, mtu yote akipata nafasi anaweza akakisoma.
Anaweza kaingia akakisoma
Kitabu cha mwongozo na udhibiti wa fedha.
TAMISEMI bana wa fedha. Kwa hiyo mtazamaji, na mimi naona maoni yako ya kuweka hapa, lakini kwa viongozi ambao mnasikia na mnaona na mnatazama na mnajua kama mnachokifanya sio sahihi, basi badilikeni. Kama mnaona ni sahihi, endeleeni, lakini sio sahihi. Kama unaambiwa usome mapato na matumizi kwenye kikao, kikao cha mwaka, kikao kikuu, kwa nini usisome mapato na matumizi? Kwa nini usiende kutokana na utaratibu? Kwa nini usiwaambie watu ambao unawaongoza, watu ambao unakusanya kodi zao? Unaona, kumbuka vijiji hivi na mitaa vinaongozwa kwa kodi, na pesa ili ifike serikali kuu inatoka chini, si ndio? Unapokusanya waambie safari hii kijiji cha Kabanga mfano tumekusanya milioni 800 mfano, au milioni 2, au tumekusanya 500,000 mwaka mzima. Watu wanajua. Na kwenye 500,000 pesa ya maendeleo ambayo itafanyika kwenye kijiji itakuwa ni kiasi fulani, kiasi fulani itaenda halmashauri, kiasi fulani halmashauri itaenda basi serikali kuu, au itaendaje? Mnazungumza, mnaweka na mnaongea na kwa sababu wananchi ndio unawaongoza. Kiongozi ni kiranja tu, hauko peke yako. Ukijifungia ndani na kukaa na viongozi wenzako mkasema mapato na matumizi mnayajua nyinyi, kumbuka nyinyi sio mnaotoa kodi, wanaotoa kodi ni wengine, na nyinyi mnalipwa pesa kutokana na kodi za hao ambao mnaowaongoza. Na tunasema siku zote madaraka au cheo ni zamana tu, umepewa leo unacho, kesho hauna. Lakini ukiachana na hapo, leo utaona ni sahihi unachokifanya, lakini utatesa vizazi vyako, mtoto wako, mjukuu wako, kilembo sijui kilembwekeze, mpaka huko mwisho. Uko nami Mwafrika na Uncle G alikuwa akichambua hapa. Kipindi ni Mjadala na hii ni Simamia TV 2023. Tunasema simamia tamu. Ukiona kinakugusa sana, tutafute, sio mbaya.